Habari zenu ndugu zangu Wakongomani popote pale mlipo. Hii ni meza ya kuyajadili yale ambayo yanayoendelea nyumbani kwetu DRC. Mimi ni Hussein Kubwa na hii ni Kubwa Family TV hapa Cleveland, Ohio, Marekani. Popote pale ulipo wewe mzalendo, wewe mkongomani unayependa nchi yetu, nisaidie kwa kusubscribe chaneli hii ili hizi taarifa ziwe zinafikia wakongomani wengi ulimwenguni pote. Taarifa ambazo tumezipata kutoka Uvira baada ya waasi kuondoka na zile taarifa za wale watu wa familia zao kupanda bajaji na kusema kwamba wanajielekeza huko Kivu. Nini ambacho kinaendelea huko Kamanyola walipojielekeza? Imesemekana kwamba wameanza kupigana wao kwa wao. Hii inatuambia nini sisi wenye nchi yetu? Kupigana kwao wao kwa wao hakuwezi kukatupotezea sisi msimamo wetu ya kwamba sisi hatutokubali wao wachukue nchi yetu. Na hii taarifa ya kusema kwamba wanapigana wao kwa wao, hizi ni triki ambazo zinazofanyika hapo ili kushutumu serikali ya Kongo kwenye Umoja wa Kimataifa, kusema kwamba sisi tunawatesa na hivyo watoke hapo Kamanyola warudi tena Uvira. Mpango walionao hao waasi ni kurudi Uvira kukamilisha mpango wao ambao wanasema kwamba lengo lao ni kumpindua rais ambaye yupo madarakani. Sasa unaweza ukajiuliza, wao ambao wanaojipanga kumpindua rais ambaye yupo madarakani, kwa nini wanaegemea upande huu wa Fizi ambapo ni Sud Kivu, ikiwa rais mwenyewe yupo Kinshasa ambapo ni mbali sana na huku wanakosema kwamba wanapigana vita kuua wananchi ambao hawana hatia. Hapa kwenye huu mji wa Kamanyola ambapo wamekimbilia ndipo maeneo ambapo walianzaga kuja miaka mingi sana iliyopita kwa kuja na system ya kusema kwao kwamba wanatafuta ukimbizi. Walikuja hapa Kamanyola na haya maeneo ya Goma kutafuta hifadhi kuwa kama ni wakimbizi. Hii ilikuwa ni trick ya Kagame kusema kwamba hao watu hawakubaliki kule Rwanda, waje wakae hapa Kongo. Na hivyo baada ya kukaa hapa kwa muda mrefu kwenye haya maeneo ya mpakani, hivyo wameanza kujipa au kujimilikisha kwamba wao nao ni Wakongomani na hivyo wana haki ya kutetea udongo wa Kongo, ambacho ni kitu ambacho si kweli. Hawa si Wakongomani na hawa watu huwa hawakataliwi kwao. Ni siasa ambayo rais wao Kagame anatumia ili kuturubuni sisi Wakongomani, atuibie mali kama ilivyo mpango wake wa kuhakikisha kwamba Kongo ina hali mbaya, huku apate nafasi ya kuingiza watu wake kwenye nafasi kubwa za serikali na kupora mali zetu sisi Wakongomani na kuijenga nchi yake ya Rwanda. Ukiangalia Rwanda kwenye hizi gemu za vita ambazo zinazoendelea Kongo, vita hii haijawahi kufika Rwanda. Hii vita huwa ipo Kongo, na maeneo ambayo yameathirika sana ni haya maeneo ya Nord na Sud Kivu, huku ambako rasilimali za nchi yetu ni nyingi sana. Na hivyo Rais Kagame wa Rwanda anatumiaga nguvu zake zote zile ili ahakikishe ameyateka haya maeneo ya huku Nord Kivu na Sud Kivu ili ajichotee mali hizi ambazo zipo hapa bila kupingwa. Na hivyo kwenye mikataba ambayo hata huyu rais ambaye alitokaga madarakani Kabila, kuna mikataba ambayo ilikuwa ikiandikwa kwamba haya maeneo yachukuliwe na yaongozwe na watu kutoka Rwanda, ambapo wazalendo na sisi Wakongomani wenye maeneo yetu tumekataa, tutapambana nao kwa hali na mali. Hapa haondoki mtu, hapa haondoki mtu, na huu udongo ambao upo hapa hauchukuliwi na mtu yeyote kutoka Rwanda. Ingawa wapo hapa, ingawa ni wengi, hata hivyo wameshawahi kuingia watu wengi sana hapa, na hivyo miji hii ya mipakani huwa ina mchangamano wa mambo mengi sana, watu wengi sana, na hizi sura za Kinyarwanda hapa kwenye maeneo ya Uvira na huku Fizi sio sura geni sana. Hawa watu wapo haya maeneo, na hivyo wanatumia siasa nyingi sana kuhakikisha Wanajitetea na kujifanya na wao ni watu ambao walikuwepo hapa toka enzi za zamani. Na hivyo hii ni mikakati ambayo ilipangwa zamani sana. Usifikiri hii ni siasa ambayo tunayoiona leo imepangwa leo. Ni siasa ambayo Kagame aliipanga kuleta watu wake hapa mapema ili aseme kwamba hawa sio watu wake na aaminishe Umoja wa Kimataifa kwamba hawa watu sio wa kwake. Maana hata hivyo walibadilisha majina. Kule kwao Wanyarwanda huwa wanaitwa Tutsi, huku kwetu wanaitwa Wanyamulenge, na ukienda hata kule Burundi kuna jina lingine ambalo huwa wanatumia ili kuficha identity yao, lakini hawa ni watu wa Rwanda na ni ndugu zake na rais wa Rwanda Kagame. Hii ni siasa ambayo anayotumia ili kuzichota rasilimali zetu sisi Wakongomani. Na hivyo ukienda sehemu nyingi sana au watu wengi wenye vyanzo vya habari nyingi huwa wanasema kwamba hawa Wanyamulenge ni watu kutoka Kongo, na hivyo hatuwezi tukajitenganisha nao kwa maana wajui historia ya hawa walikujaga huku kufanya nini na walikuwa wakitafuta nini. Walitafuta hifadhi wakaingia hapa Kongo miaka mingi sana iliyopita kukimbia njaa kwao, maana huku kwao huwa kulikuwa hakuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikasaidia wao kupata chakula na kupata vitu vingi, maana haka kanchi ka Rwanda kana rasilimali kama nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo walitumia njia ya kuja kuomba hifadhi kama wakimbizi huko, wakakaa miaka mingi, wakaanza kujichanganya na familia zetu sisi Wakongomani, hivyo wakahisi na wao ni Wakongomani. Halafu baadaye wakaanza kutumika na serikali ya Rwanda kuanzisha haya mavita tunayoyaona leo. Ni mavita ambayo yalianzishwa kwenye hiyo mipango ya kisiasa ya Rais Kagame wa Rwanda ili kuisababisha nchi yetu matatizo, yeye apate nafasi ya kutumiwa na mabeberu, ya kutumiwa na hizi nchi kubwa kubwa ambazo zinazotaka rasilimali ambazo zipo Kongo kama cobalt ambayo ni rasilimali ambayo inayosaidia kutengeneza magari, yani injini za gari. Bila cobalt gari nyingi ambazo zinazotumika kwenye haya manchi ya Ulaya haziwezi zikatumika, na hizi rasilimali zipo Kongo, na hivyo wazungu wanafanyaga mbinu zao zote kutumia Rwanda kuzichota rasilimali zetu. Hivyo ndo hii mipango ambayo tunayoiona leo. Masaini yanakuja huku Marekani, rais anasafiri kwamba tunafanya mikataba na Rwanda, sisi wenye nchi yetu tunafanya mikataba na wageni. Hii ni mipango ya Kagame pamoja na watu wake ambao wamedeploy kwenye nchi yetu kuiangamiza ili achote rasilimali. Na hivi hawa watu wameanza kulalamika kwamba ujio wa wazalendo hapa Uvira wameanza kuteseka, wananyang'anywa vitu, wananyanyasa watu, wanasema wanauawa, wanapigwa risasi. Hizi taarifa wanazidi kuzitoa ili kuaminisha Wakongomani kwamba wazalendo ndio wanaotesa watu, kumbe wao ndio wanaweka watu wao bado wamebaki hapa Uvira kuwatesa watu wetu Wakongomani na kusema kwamba wazalendo ndio wanaofanya hivi. Wanatokaga kwanza, wanahakikisha pale wazalendo watakapoingia wanaanza mauaji yale ya chini chini, huku wakitaka kuambia wananchi kwamba wazalendo ndio wanayefanya uhalifu kama huo, wao wakijitoa. Baada wanapanga mpango mwingine, wanakuja kuteka hapa, afa haya mambo yanatulia na kusema kwamba wao wakija huwa kuna amani na kuna chochote kile kinachoharibikaga, lakini wazalendo wakikuwa hapa wanaibia watu, wanaua watu, wanateka watu, wanabaka watu, vitu kama hivyo. Ni siasa ambayo wanatumia hawa waasi kuaminisha watu kwamba wao ni watu wazuri na hivyo tuwakubali, tuwape nafasi. Baadaye Wakongomani mnaweza mkaona kiamtemakuni mkiwaachia hawa watu madaraka ya kuongoza mji wa Uvira, basi tumekwisha. Nord Kivu na huu upande wa Sud Kivu ambapo ni Fizi, tumekwisha. Msikubali, hizi ni siasa, ni propaganda za kuwatoa Wakongomani wazalendo kwenye mstari, wao waingie wachukue nafasi. Baada ya kuchukua nafasi, ndipo mtakapoona hawa watu ubaya wao na nia yao, kumbe ilikuwa ni mbaya kwenye taifa letu, ni kuiba rasilimali na kuhakikisha wamechota kitu chochote kile ambacho ni kizuri cha nchi yetu kwenda kujenga kwao. Hayo ndiyo malengo yao. Mimi ni Hussein Kubwa. Huo ulikuwa ni uchambuzi wa yale tuliyosikia kwamba wameanza kupigana wao kwa wao, na hivyo wamedai kwamba ujio wa wazalendo hapa Uvira umekuwa ni mwiba kwao, watu wanakufa, watu wanateseka, na hivyo wameingiza hii siasa hata kwa wananchi wetu waliopo hapa Uvira kusema kwamba wazalendo ni watu wabaya na wao wakiwa hapa huwa kuna amani, ingawa hivi vitu wao ndio wanavifanya. Wazalendo wakikaa maeneo wanaanza kuua watu kimya kimya, maana wameacha watu wao hapa bila wewe kujua. Una jirani ambaye ni Mnyamlenge ambaye anayefanya hayo mambo, lakini hatokwambia. Wanaachiwa silaha, wanawateka watu usiku, wanaua watu kipindi wazalendo hawapo, kwa sababu wazalendo hawawezi wakawa maeneo yote ya huu mji wa Uvira, maana ni mji mkubwa sana, au kuwa Nord Kivu yote au Sud Kivu yote. Huu mji ni mkubwa na wazalendo wanatumia mbinu zao ili kuhakikisha wamekabiliana nao. Wananchi wa Kongo ambao mpo Uvira, tulieni, acheni kuingia kwenye hizi siasa za kusema kwamba wazalendo ndio ambao wanaosababisha matatizo ya kuua wananchi. Sawa, kuna mambo kama haya yanaweza katokea kwenye vita. Kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu na hivyo wana njaa, wanaweza wakaingia kwenye jeshi kwa maslahi yao binafsi, lakini msipake taarifa mbaya kwa wazalendo ambao wanaoipenda nchi yetu na kuipambania kuitoa kwenye mikono ya waasi. Mimi ni Hussein Kubwa, kama nilivyosema, usisahau kusubscribe chaneli hii kuungana na mimi kwenye taarifa mbalimbali zinazopatikana hapa nyumbani kwetu.